Katika kijiji kidogo cha mlimani, pembeni mwa mtaa tulivu uliojaa miti na upepo wa asubuhi ulioleta raha, aliishi Amina na mume wake, Juma, katika nyumba yao mapya. Nyumba hiyo ilikuwa pana lakini ilikuwa na mvuto wa kipekee, milango ya mbao, dirisha zenye fremu za rangi ya samawati, na dari iliyopambwa na taa za jadi za moshi. Amina alikuwa amevaa gauni la kitenge lenye rangi ya waridi na bluu, na viatu vyake vya ngozi vimepachikwa kwa uangalifu upande mmoja wa mlango, huku mkono wake ukitabasamu kwa upole akiwa amebeba kikombe cha chai moto. Mtaa ulikuwa mtulivu. Majirani walikuwa wapenzi wa amani na heshima, na nyasi za kijani zilikuwa zikimwaga harufu nzuri. Amina alifikiria jinsi alivyopenda kufurahia jioni zake akilala kando ya dirisha, akisoma vitabu vyeupe vilivyokuwa na maneno ya hadithi za kale za Waswahili, huku akikunywa chai ya tangawizi. Kila kitu kilionekana kamili, kama shairi lililoandikwa kwa upole na maisha yenye furaha, lakini polepole hali ilianza kubadilika. Juma, ambaye alikuwa mfanyakazi wa kampuni kubwa ya biashara mjini Moshi, alianza kusafiri zaidi mara kwa mara kwa kazi. Kwanza ilikuwa kwa siku chache, halafu wiki kadhaa. Kila mara alikuwa akitoka na kurudi, na vali lake la safari lilikuwa likikusanywa na kufunguliwa tena mara kwa mara. Amina alibaki nyumbani, mara nyingi akiwa na Babu, mbwa wao wa aina ya Rottweiler, ambaye alikuwa rafiki wa kweli tangu alipokuwa mbwa mdogo mchanga aliyepata jina kutokana na tabia yake ya kucheka wanadamu, labda kwa sababu ya pua yake kubwa na macho makali yaliyomfanya aonekane kama mlinzi wa zamani wa mji mdogo. Usiku mmoja, mvua ilipiga paa la nyumba kwa sauti ya mdundo wa ngoma na upepo ulipiga miti kwa nguvu. Amina alihisi upweke mkali zaidi kuliko awali. Alilala kitandani akiwa amevaa gauni la kitambaa laini lililomfikisha hadi kwenye magoti, na viatu vya rangi ya kahawia vilikuwa vimeachwa kando ya kitanda. Lakini usingizi haukuja. Alihisi joto la mikono ya Babu ikigusa mguu wake, na macho makubwa ya mbwa huyo yalimtazama kwa huruma na uelewa usioelezeka. "Unajua kila nilichohisia, sivyo?" Amina alimwambia Babu kwa sauti ya chini, huku akimkumbatia kidogo. Mbwa huyo alikumbatia upande wake na alihisi kama Babu alikuwa akimwelewa zaidi ya rafiki wa kawaida. Lakini siku zilivyopita, hisia za Amina zilizidi kuwa za kushangaza. Alianza kugundua kuwa Babu alihisi huzuni yake kwa undani zaidi kuliko mtu yeyote. Alipokuwa na wasiwasi, Babu alikaa karibu, na aliposimama kwa muda mrefu akitazama ukuta, Babu alikaa chini, akimlinda kwa macho yake makubwa na mkia wake ukipiga polepole kama sauti ya mpiga ngoma wa mtaa. Hata hivyo, usiku fulani, alipojaribu kumpa Babu mkono wake, alihisi joto kali lisilo la kawaida likitoka mwilini mwa mbwa huyo. Alijikuta akitazama kwa mshangao na moyo wake ulipiga kwa kasi isiyo ya kawaida. "Babu, wewe ni mbwa tu," alijaribu kujiambia, lakini alijua ndani ya moyo wake kuwa hisia hizo hazikuwa za kawaida tena. Hapo ndipo usiku ulipokuwa ulikuwa wa ajabu zaidi. Amina aliketi kwenye sofa akiwa na blanketi lililomfunika, akimwangalia Babu akiwa amelegea chini kwa miguu yake. Alipogusa manyoya ya Babu, alihisi mwelekeo wa hisia mpya, mchanganyiko wa huzuni na kitu kingine ambacho hakikuweza kuelezea. Alijaribu kujizuia, lakini alihisi mwanga wa ndani ukimwambia kuwa maisha yake yalikuwa yakibadilika na mabadiliko hayo hayakuweza kurudishwa nyuma. Na wakati huo, mlango wa nyumba ulipogongwa kwa nguvu, sauti ya mzunguko wa funguo ilisikika. Na Amina alijua kuwa mabadiliko hayakuwa tu katika moyo wake, bali pia katika maisha yake yote. Babu alisimama kwa uangalifu, macho yake yakimtazama kwa upendo na tahadhari, na Amina alihisi joto la hisia mpya likimshika, huku akijiuliza ikiwa maisha yake yatakuwa na amani tena au la. Hapo ndipo hadithi ilipomalizika kwa sasa. Na giza lililotanda lilikuwa na siri moja kubwa ambayo bado haijajulikana: ni nini hasa kilichokuwa kinaendelea kati ya Amina na Babu, na ni kwa nini mabadiliko haya yalikuwa ya kipekee zaidi ya upweke wa kawaida. Jioni hiyo ilikuwa baridi kuliko kawaida na upepo wa mvua ulipiga madirisha ya nyumba ya Amina kwa nguvu, ukileta sauti ya mdundo unaoambatana na mawimbi ya hisia zilizokuwa zikizidi ndani yake. Amina alikaa kando ya dirisha akiwa amevalia gauni la kitenge lililoangaziwa kwa rangi ya zambarau na maua madogo ya dhahabu, mikono yake ikipuliza kipande cha blanketi la pamba lililomfunika hadi magoti.
Viatu vyake vya ngozi vilikuwa vimeachwa kwa makini kando ya mlango na shanga ndogo za manjano zilimzunguka shingoni, zikitoa mng'ao mdogo mwilini mwake, ikionyesha mchanganyiko wa utulivu na mvuto wa kina wa Amina. Babu, mbwa wake wa Rottweiler, alikuwa amelegea chini karibu na miguu yake, macho makubwa mekundu yakimwangalia kwa uaminifu usio na kifani. Alikuwa amevaa mkufu wa ngozi mwekundu na nywele zake zimepambwa kwa unyofu kidogo, jambo lililomfanya aonekane kama mlinzi hodari wa hadithi zisizo za kawaida. Amina alihisi joto la mwili wake likienea kila alipogusa manyoya ya babu, joto lililokuwa tofauti na lile la kawaida kwa mbwa. "Babu, je, wewe kweli unahisi kila kitu ninachokihisi?" Amina aliuliza kwa sauti ya chini, akijaribu kutulia mioyo iliyokuwa ikirukaruka ndani ya kifua chake. Alijua kwamba mazungumzo haya yangeonekana kuwa ya ajabu kwa mtu yeyote, lakini kwa sasa babu alikuwa rafiki pekee aliyemwelewa zaidi kuliko mtu yeyote. Mvua ilizidi kunyesha na sauti ya maji yakipiga paa ilizidi kuendelea, ikimfanya Amina kuhisi kama nyumba yote ilikuwa ikimkumbatia kwa upole, lakini pia kwa upweke usioweza kuepukwa. Alikumbuka maneno ya jirani yao, Mama Zawadi, ambaye alimsisitiza mara nyingi, "Msichana wangu, mbwa ni wanyama wa nguvu nyingi, lakini pia wana hisia nyingi kuliko tunavyofikiria. Wanaweza kugundua mambo ambayo wanadamu hawawezi hata kuona." Amina alitabasamu kidogo kwa mawazo hayo, lakini moyo wake ulidinda kwa hofu kidogo. Hapo ghafla, babu alisimama kwa mshangao kidogo, akainama kichwa chake na kuanza kuzunguka kwa mdundo mdogo, akifuatilia kitu ambacho hakikuwahi kuonekana hapo awali. Amina alitazama kwa mshangao na macho ya mbwa huyo yalionyesha mchanganyiko wa tahadhari na wasiwasi. "Babu, usijaribu kuwa shujaa wa nyumba hii peke yako," Amina alijaribu kumchekesha ili kumtia moyo, lakini sauti yake ilikuwa dhaifu, ikionyesha hofu iliyokuwa ikizidi ndani yake. Kisha ghafla, sauti ya mlango wa mbele ikagongana kwa nguvu, ikivunja ukimya wa usiku. Amina alipiga kelele kidogo, akasimama kwa mshangao, huku akikumbuka kuwa Juma alikuwa safarini tena. Babu alikimbia kuelekea mlango, macho yake yakimwangalia Amina kwa haraka, kama kusema, "Tayari nipo hapa, usihofu." Amina alikimbia kufungua mlango na macho yake yalikutana na sura isiyojulikana, iliyofunikwa na mvua na giza la usiku. Mtu huyo alionekana kuwa na sura ya kijana mchanga, lakini macho yake yalikuwa na mng'ao wa siri na hofu. "Samahani, naweza kuingia? Nimepata shida njiani," aliomba kwa sauti ya chini, huku akijaribu kuondoa mvua uso wake. Amina alisikika akisema, "Karibu, lakini ni usiku na mvua inanyesha. Hii siyo kawaida kwa mlimani." Babu alisimama pembeni, macho yake yakiwa yamechunguza mgeni huyo, na mkao wake ukionyesha tahadhari lakini pia ulinzi. Mgeni huyo alijitambulisha kama Musa, ambaye alikuwa mchoraji kutoka Moshi, na alikuwa amepotea njiani alipokuwa akitafuta msukumo wa kazi yake. Amina alihisi moyo wake ukipiga kwa upole, na ghafla hisia za upweke zilianza kupungua kidogo. Lakini bado alijua kuwa jambo hili lilikuwa mwanzo wa mfululizo wa matukio ambayo yangebadilisha maisha yake milele. Katika giza la jioni, macho ya babu yalionyesha mng'ao wa umoja na ulinzi. Lakini ndani ya moyo wa Amina kulikuwa na moto mpya wa shaka na hamu ya kujua ni nani kweli Musa, na ni kwa nini alihisi kuwa mgeni huyu alikuwa na siri kubwa zaidi kuliko alivyoonekana. Usiku ule uliendelea kung'aa kwa mvua yenye sauti ya mdundo wa ngoma, ikivuruga utulivu wa nyumba ya Amina. Baada ya Musa kuingia, Amina alihisi mabadiliko makubwa yakiendelea ndani ya moyo wake. Alitazama mgeni huyo akiwa amevaa koti la rangi ya buluu angavu na viatu vyake vilikuwa vimechanganyika na vumbi la barabara za mtaa wa Moshi. Nywele zake zilikuwa zimeanguka kwa mpangilio usio wa kawaida na macho yake yalionyesha mchanganyiko wa uchungu na matumaini. Babu, kama kawaida, alikuwa amesimama kidogo kando ya mlango, macho yake makubwa yakiwa na tahadhari. Lakini kwa mara nyingine alionyesha upole usio wa kawaida alipomwangalia Musa. Amina alihisi kama mbwa wake waaminifu alikuwa akimweleza kuwa mgeni huyu alikuwa tofauti na waliokuwa wameingia hapo awali. "Karibu nyumbani, Musa," Amina alisema kwa sauti laini, huku akijaribu kujizuia kuonyesha mshangao na hofu iliyomkumba. "Unahitaji chai na kitu cha joto?" Musa alitabasamu kwa upole, akikubali mwaliko huo. "Asante, Amina. Nilikuwa na matatizo njiani na umechukua hatua ya kunisaidia.
Nimekuwa nikipata msukumo wa kazi yangu hapa mlimani, lakini leo nilipotea kabisa. Walipokuwa wamesimama karibu na jikoni, mvua ilizidi kunyesha kwa ukali na sauti ya maji yakipiga paa ikawa kama muziki wa usiku. Amina alivalia mikono yake kwenye kikombe cha chai moto na gauni lake la kitenge liligeuka kuwa laini zaidi kwa joto la ndani. "Unajua, babu ni kama mlinzi wa nyumba hii," Amina alisema kwa kicheko kidogo, huku mbwa wake akitembea polepole karibu nao, akifika na kupumua kwa upole. "Anahisi hisia zangu zote na mara nyingine huwa kama anajua siri zangu zote." Musa alitabasamu kwa mshangao kidogo. "Mbwa ni wanyama wa ajabu. Wana hisia zaidi kuliko wanadamu wengi," Amina alijibu kwa mdundo wa kicheko. "Sijui kama babu anajua siri zangu zote, lakini sina shaka kuwa anajua wakati napenda kuongea na mtu, hata kama ni yeye tu." Lakini usiku huo, pamoja na ucheshi mdogo na mazungumzo ya kawaida, kulikuwa na kitu kinachozidi kuangaza katika macho ya babu, kinachoonekana kama hofu isiyoelezeka, kama mbwa huyo alikuwa akihisi hatari iliyojaa giza zaidi kuliko mvua na upepo wa jioni. Musa alitazama dirisha likitawanya mvua. Na kwa ghafla akasema, "Amina, kuna kitu kuhusu nyumba hii, kuhusu babu, ni kama kuna siri kubwa inayofichwa hapa." Amina alishikilia kikombe chake kwa nguvu, akihisi moyo wake ukipiga kwa kasi. "Siri gani?" aliuliza kwa sauti ya chini, huku macho yake yakimwangalia Musa kwa mchanganyiko wa hofu na hamu. "Asubuhi hii niliona kitu kisichoeleweka, kikiingia kwenye msitu karibu na nyumba. Na babu alikimbia baada ya hiyo, lakini hakurudi kama kawaida," Musa alisema huku akitulia na kuangalia chini. Hali ikawa kimya kwa sekunde chache, ikichomoa sauti za mvua na upepo wa usiku. Babu alisimama ghafla, macho yake yakimwangalia Amina kwa upole, lakini na tahadhari iliyoongezeka. "Labda ni wakati wa kujua ukweli," Amina alijibu kwa sauti ya chini, akihisi kama maisha yake yameanza kuingia kwenye mwelekeo mpya ambao haukutarajiwa. Na pale, katika giza la jioni, macho ya babu yalimwangalia kwa kina na sauti ya upepo ikitoka mlango wa nyumba. Amina alijua kuwa hatari kubwa zaidi ilikuwa karibu, na hadithi yao ilikuwa tu kuanza kupata sura halisi. Usiku uliendelea kupita na nyumba ya Amina ikazidi kuwa na unyamavu wa kusisimua. Baada ya mazungumzo hayo ya usiku, Amina na Musa walikaa kando ya jiko la mbao lililowaka, joto la moto likiwa limepamba uso wao na kuleta mwangaza hafifu ndani ya chumba hicho cha mtaa wa mlimani. Gauni la Amina lilikuwa limepungua kidogo kwenye bega, ukimfanya aonekane mrembo kwa hisia za upole na mvuto wa kimakusudi, huku shanga za dhahabu zikimchochea mng'ao wa mabadiliko ya usiku huo. Musa alisimama, mikono yake ikiwa imeshikilia kikombe cha chai, macho yake yakiwa na mng'ao wa hofu na mshangao. "Nimesikia hadithi za zamani kuhusu msitu huu, Amina. Wanaziita msitu wa maua ya usiku kwa sababu ya maua ya rangi nyekundu yanayochanua usiku na kuangaza gizani. Wanasema kuwa kuna nguvu zisizo za kawaida zipo huko." Amina alitabasamu kidogo, akijaribu kupunguza hofu iliyokuwa inajaa ndani ya moyo wake. "Sikuwahi kusikia hadithi hizo. Lakini sasa naona kuwa si hadithi tu. Babu amekuwa na tabia za kushangaza na wewe umeona kitu pia." Babu alisimama kwa makini, macho yake makubwa yakiwa yameelekezwa kwenye mlango wa mbele. Alikuwa amevaa mkufu wake wa kawaida, lakini alionekana kama mlinzi wa giza, tayari kulinda nyumba na wamiliki wake dhidi ya hatari yoyote. "Labda ni sauti ya usiku, au labda ni mawazo yangu tu," Amina alisema, huku akijaribu kuondoa mawazo yanayomkumba. "Lakini kuna kitu kinanikamata na siwezi kuelezea." Musa alitabasamu kwa kicheko kidogo. "Labda unahitaji mlinzi wa kweli, si mbwa tu," Amina alijibu kwa mdundo wa kicheko. "Mbwa wangu ni mlinzi bora zaidi kuliko mlinzi yeyote wa usiku. Hata kama mara nyingine anaanza kunifanya nihisi kama kuna siri kubwa kati yetu." Wakati huo, mlangoni kulisikika kelele za mguu wa mtu na sauti ya mlango ikagongana kwa mara nyingine kwa nguvu. Amina na Musa walitazama kwa mshangao na babu akaanza kupiga kelele kwa unyenyekevu wa mlinzi. "Mimi nitaangalia," Musa alisema, akiteka mkono wa Amina kwa upole na kuelekea mlango. Amina alijisalimisha kwa hisia za hofu na hamu, akiangalia nyuma mara kwa mara, macho yake yakitafuta usaidizi kutoka kwa babu. Mlango ulifunguliwa polepole na sura ya mzee mrefu aliyekuwa amevaa kofia ya kitambaa ya kienyeji na shuka ya kitambaa cha kijani ilionekana kwa mwanga hafifu wa taa ya nje.
Macho yake yalionekana kuwa na hekima na siri nyingi zilizofichwa. "Samahani kwa usumbufu, lakini nimepata habari kuhusu msitu wa maua ya usiku," alisema mzee huyo kwa sauti ya chini na yenye heshima. "Naomba kuzungumza na wenye nyumba." Amina na Musa walibadilishana mtazamo wa mshangao na wasiwasi. Babu alisimama imara, macho yake makubwa yakiwa yameelekezwa kwa mzee huyo, tayari kulinda familia yake. "Karibu mzee," Amina alisema kwa sauti tulivu lakini yenye msisitizo. "Tafadhali ingia." Hali ikawa kimya na giza la usiku likijaza nyumba, lakini ndani ya moyo wa Amina, moto wa siri na hadithi za zamani ulianza kuwaka kwa nguvu zaidi, siri ambayo ingeleta mabadiliko makubwa na labda hatari isiyotarajiwa katika maisha yao ya kila siku. Usiku ukazidi kujaa msisimko mwingi na nyumba ya Amina ikijaa mchanganyiko wa hofu na hamu ya siri. Mzee aliyekuwa amevaa kofia ya kitambaa cha kienyeji na shuka ya kijani iliyokuwa imevaliwa kwa ustaarabu, aliketi kando ya jiko la mbao, akitazama macho ya babu kwa heshima na tahadhari. Macho makubwa ya mbwa huyo yalionyesha uaminifu usio na kifani na mwili wake ulipiga mdundo wa kawaida wa utulivu, lakini kulikuwa na nguvu zilizozidi kawaida ndani yake. Amina alikuwa amevaa gauni la kitenge la rangi ya samawati na machungwa lililomfanya aonekane mrembo na mvuto wa asili wa Waswahili, huku shanga za manjano zikimzunguka shingoni, zikitoa mwanga hafifu unaoendana na giza la usiku. Mikono yake ilishikilia kikombe cha chai moto, huku moyo wake ukipiga kwa kasi ya maneno ya mzee. "Maua ya usiku si msitu wa kawaida," mzee huyo alianza kwa sauti ya chini, "ni mahali ambapo nguvu za zamani zinaishi, na ni mahali ambapo hisia za binadamu zinaweza kuathiriwa sana. Mbwa wako, babu, si mbwa wa kawaida. Ana ulinzi wa roho wa kale na anahisi mambo ambayo wengi hawawezi." Amina alikumbuka jinsi babu alivyokuwa akimwangalia kwa upole lakini pia kwa tahadhari, na jinsi alivyohisi joto lisilo la kawaida mwilini mwake wakati wa usiku wa mvua. Moyo wake ulipiga kwa mchanganyiko wa hofu na mshangao. "Je, hiyo ina maana gani kwa sisi?" aliuliza Amina huku macho yake yakitikisa kidogo, akijaribu kuelewa maana ya maneno hayo. Mzee huyo akatabasamu kwa unyenyekevu. "Inamaanisha kuwa msitu huu na nyumba hii ni sehemu ya hadithi kubwa zaidi. Babu sio tu mlinzi, bali ni kiungo kati ya dunia mbili, ya watu na ya roho. Na sasa mabadiliko ya hisia zako hayana budi kuwa sehemu ya mchakato huu." Musa alisimama akitazama mzee huyo kwa mshangao. "Je, kuna njia ya kuelewa au kudhibiti haya yote?" Mzee akapiga magoti, akachukua kitu kidogo kutoka mfukoni mwake, kikuwa ni kamba ya kitambaa chenye rangi za asili, zenye michoro ya wanyama wa msitu na alama za kale. "Hii ni kamba ya ulinzi," alisema kwa sauti ya heshima. "Ikiwa utaivandaa na kuifunga kwa mdundo maalum, itasaidia kuleta usawa kati ya hisia zako na nguvu za msitu. Lakini lazima ujiandae kwa safari ya ndani, safari ya kujitambua na kukabiliana na kile ambacho hujawahi kukiona au kuelewa." Amina alihisi moyo wake ukipiga kwa kasi, lakini pia kulikuwa na nguvu mpya ikijaa ndani yake. Alijua kuwa maisha yake hayangetegemea tena kawaida za zamani na kuwa uhusiano wake na babu ulikuwa mwanzo tu wa hadithi kubwa zaidi. Lakini jambo moja ni muhimu, mzee aliongeza kwa mshangao kidogo. Kuna kitu kinafichika zaidi ndani ya msitu, siri ambayo inaweza kuleta hatari kubwa, si kwa wewe tu, bali kwa wote walioko karibu. Babu alisimama, mkia wake ukipiga polepole, macho yake yakimwangalia Amina kwa unyenyekevu wa mlinzi. Hapo Amina alijua kuwa hatua aliyochukua ilikuwa mwanzo wa safari isiyo ya kawaida, safari ambayo ingeleta mabadiliko, hatari na labda hata siri za kale zinazohitaji kugunduliwa. Na usiku huo, mwanga wa taa ya jiko ulipungua polepole, ukiacha giza la usiku likichukua nafasi, huku sauti ya upepo ikitabasamu kwa siri za zamani, siri ambazo Amina, Babu na Musa walipaswa kuzikumbatia au kuzikabili kwa moyo wa ujasiri. Lakini moja lilikuwa wazi: maisha ya Amina hayatakuwa kama zamani tena.